Mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwaje?
It's about to go down.
Komanda, mambo?
Poa.
Nasikia Willy anakuleteanga pesa kila siku.
Oh no.
Nakataa nini na nacheki pesa ndio hii.
Asubuhi ya leo nimeletewa tena 1 2 3 4 5. Nimeletewa 50,000.
What? Willy, kwani mliamua kukawa na pastor Nganga serikali?
Mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwaje?
Sasa nyinyi mnakula pesa nyinyi peke yenu, si tukisota tukuumia na usota.
Wamesota, watu hawana pesa, kwa sababu Kenya imekuwa nchi ya matajiri wachache na maskini mamilioni.
Yes. Let us encourage the culture of saving because it is what the Bible teaches us.
Kiunda serikali Zile nchi zote zinauza miraa. Tutafute vijana ya hapa wanaelewa mambo ya miraa, waende wakatafute soko, ndio wao watu waweke pesa kwa mfuko.
Oh my God! Wow!
Watu ya kanisa mumeongea vizuri.
I have accepted that.
Yes.
Your Excellency, hawa watumishi ni wa maajabu.
Yes!
Walinitumania wakasema hii kampeni pahali imefika.
It's about to go down.
Yule jamaa ya kupigana na kanisa amesema akichukua atafunga makanisa ile ndogo.
Allah.
We are going to grow this country using our own savings instead of using the savings of others.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia.
Let me also encourage all of us. Biblia inasema
Wewe wacha kujifanya deputy ya Jesus Christ.
Please subscribe to my channel, like and share and comment.
Subscribe.